Kulia kushoto, mbele na nyuma, hatuwachani, tunatembea pamoja. Yaani sasa niwaulize nyinyi watu wa Nyeri, kweli mimi nimetembea hapa nikiwa waziri wa kilimo wa Mwai Kibaki. Mimi nimetembea hapa nikiwa deputy wa Uhuru Kenyatta. Mashule tumejenga pamoja, makanisa tumejenga pamoja, miradi tumefanya pamoja. Ati alafu ati mtu akuje hapo aseme oh, Kasongo one term must go, ati ndio urafiki yetu iharibike? Hiyo ni kuota ndoto ya mchana. Sijui kama tunaelewana my friends, tuko pamoja? Sikizeni watu wa Nyeri, Mungu amenisaidia kwa kura zenu nikawa kiongozi wa Kenya, si ndio? Na tuko na mpango ya kubadilisha taifa letu, na mimi nataka mjue uongozi, siasa, maendeleo haifanywi na makelele, haifanywi na chuki, haifanywi na kiburi, haifanywi na ukabila, inafanywa na unyenyekevu, inafanywa na uvumilivu, inafanywa na kujituma, inafanywa na kuunganisha Wakenya na inafanywa na kuunganisha taifa lote la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Urafiki inatengenezwa. Mimi mumenipatia kura zenu, ni kweli ama si kweli? Kwa sababu ya urafiki tumejenga, sio kwa sababu ya uadui. Si kulikuwa na uadui mara zingine, lakini tumerekebisha mpaka imekuwa urafiki. Mkanipatia kura zenu, Wakenya wakanichagua, nikawa kiongozi wa taifa hii. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba uongozi katika taifa letu la Kenya, maendeleo katika taifa letu la Kenya haiwezi kutengenezwa kwa fujo, kelele, chuki, ukabila, vita. That cannot make any leadership. It cannot foster any unity and it cannot create any nation. Mnanielewa? Kwa hivyo mimi nataka mjue tunatembea hii safari pamoja, na mimi sio mtu ambaye nimeharibu nafasi yenu. Mimi sijaharibu kura zenu. Mimi sijaharibu nafasi mmenipatia. Yale mambo yote nimesema hapa mnaweza kuthibitisha. Tunaelewana? Na sio hiyo peke yake, mbali na timu yetu pia nimetafuta urafiki na watu wengine wengi wa Kenya, ndio tuweze kuwa na umoja, ndio kazi yetu iwe rahisi ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Nyinyi mnanielewa? Nataka mnisikize vizuri, nataka mnisikize vizuri. Kuna changamoto mingi Kenya, lakini ndani ya hiyo changamoto pia kuna nafasi. In the middle of the challenges we have as a nation, therein exists opportunities for us as a nation. Hata wakati tulikuwa na changamoto ya mambo ya taifa letu la Kenya, pale ndani kukatokea opportunity ya kuunda serikali ya kuwajumuisha Wakenya wote. Leo tuko na serikali ya broad based. Mumewahi kuona maandamano ingine kwa barabara? Mumeona fujo inaendelea? Mumesikia kelele inapigwa? Yes, kwa sababu inside the challenges that we have, we must look for opportunity to take Kenya forward so that we don't succumb to the challenges we have as a nation. Instead, we must look for where is the opportunity even in the middle of any challenge to move the country forward. Sikizeni, mbali na chama ya UDA, na Kenya Kwanza. Hata wale hawakutupigia kura, hata wale walikuwa wanapinga sisi, safari hii watapiga kura na sisi. Mumesikia? Naona, wacha nirudie, wacha nirudie. Nimewaambia siasa, uongozi, maendeleo haitengenezwi na makelele na fujo na uadui na chuki na mambo ya ukabila. Siasa, uongozi na maendeleo inatengenezwa na urafiki na utangamano na ushirikiano na mambo ya kuunganisha taifa. That is how leadership, development and politics is played. Mimi nikikosa kura ya Nyanza, kura ya Nyanza tulipata 2022, tulipata ya Western, tulipata ya Coast, tulipata kidogo. Sasa mimi nataka niwaambie safari hii 2027 tukikosa ya Nyanza ni kwa sababu ya kuzembea kwetu. Tukikosa ya Western ni kwa sababu hatujajipanga. This time round, nataka msikize vizuri. Hii 2027 ile kura tulipata wakati ile tunataka times 2. Tunaelewana? Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania? Munanielewa? Wacha nirudie. Wale ambao kwa urafiki na kutumia akili, sio kutumia fujo, sio kutumia makelele, sio kuweka chuki, sio kuweka ukabila, wale hawakupiga na sisi 2022 watapiga na sisi 2027. Tunaelewana? So na mimi siwezi kubali ati mtu akuja akoroge watu ya Nyeri, awaambie Kasongo sijui nini, must go sijui nini nini, hapa siasa ya bure. Nyinyi mkipima, nyinyi ni watu wazima. Nyinyi mkipima, wale watu mimi nashindana na wao wako na mpango wanaendesha siasa yao ni makelele, siasa yao ni ya chuki, anatukana huyu, unaleta fujo kwa ule, hasira mingi, huyu ni tugunia, ule ni sijui gonde sijui nini, ule sijui ni nini. Hiyo how are you going? Utajenga siasa, utajenga urafiki, utajenga serikali kwa kutukana watu, kwa kufanya fujo, kwa kugawanya watu, kwa kuendesha ukabila? Please, watu wa Nyeri, please, mimi nawauliza. So hii chama ya UDA mumesikia, mulisikia tulitangaza juzi chama ya UDA. Sasa tutaenda kuketi chini na chama ya ODM tupangane. Haya, kujeni hapa tupange, tutengeneze serikali, Kenya isonge mbele. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi? Si nia ni kuunganisha watu wa Kenya wote. Na mimi nataka niwaeleze, leo tuko na serikali ya broad based. Hakuna kitu wa mlima, watu wa mlima wamepoteza. Barabara ya Nyeri itajengwa, barabara ya Kisumu itajengwa, barabara ya Mombasa itajengwa, kwa sababu tuko na mpango ya kutosha. Shida ya Kenya kwa muda mrefu ni sharing the small cake we have. We now have a strategy on how to bake a bigger cake where everybody is going to share. Sikizeni watu wa Nyeri, program ya housing inaendelea Nyeri. Program ya housing inaendelea in every part of Kenya. Ukienda Mandera, the largest development ni affordable housing. Ukienda Kisumu, the largest program ni affordable housing. Ukikuja Nyeri, ukienda Kiambu, ukienda Nairobi, ukienda Eldoret, ukienda Nakuru. So we can develop the whole of this country equally. Sio lazima mtu mmoja akose ndio mwingine apate. Hapana, we can get it all of us, and that is my plan and that is my strategy. Na nyinyi ndio mlianzisha hii maneno, si ndio? Tulianza kuzima ukabila wapi? Si nyinyi watu wa mlima ndio mlituanzisha kuzima ukabila, mkanipigia kura ama namna gani? Sasa mnataka turudi kwa ukabila ama tuende mbele kuunganisha Kenya? Si tunaenda mbele kuunganisha Kenya? Yes, you voted for me not because of tribe. You voted for me because of the plan and because we had an agenda. Ile kitu mtakuja kuniuliza, si ndio? 2027 ile kitu mtakuja kuniuliza, tulikupatia kazi, wapi report card? Si nimetoa report card hapa ya half term. Mimi niko na report card ya next year, na ndio nimesema kila kiongozi achaguliwe, sio kwa sura, sio kwa matusi, sio kwa vitimbi, achaguliwe kwa kazi amefanya. Kila kiongozi kuanzia mimi neguo kana tiguo ama huku Nyeri mnachagua viongozi kwa sababu gani? Si kila mtu achaguliwe kwa sababu ya kazi. Vitimbi, sarakasi, oh, one term, vitimbi ya sijui Kasongo, oh, sarakasi ya one term. Hiyo hapana platform ya kuchaguliwa. Nyinyi mtakuja kutueleza ajenda yenu ni gani, plan yenu ni gani, sera yenu ni gani, kazi gani mmefanya. Hawa wananchi wataamua. Neguo kana tiguo. Tuko pamoja? Tunaelewana watu wa Nyeri? Nyeri hoye! Nyeri hoye! Hebu nione wala wanasema tumekubaliana, tumekubaliana. Harambee! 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 UDA! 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 Tumeelewana? Neguo, si tumesema kazi ni kazi. Kila mtu achaguliwe na track record yake. Kila mtu achaguliwe na ile kazi amefanya. Tumekubaliana? Hakuna haja ya maneno mingi. Sijui nini nini, nini, wanafikiri watafute watu ya kutisha. Sisi hatuwezi kutishwa na kelele na sarakasi na vitimbi. Hapana, hapana, we are focused. Na sikizeni watu wa Nyeri, mimi niko na imani na mimi najua tuko na uwezo kama taifa ya kutoa Kenya hapa tulipo tuipeleke first world, na haitachukua muda mrefu. It will not take long. It will not take long. Mkiona ile kazi tumefanya pale NSSF, we have doubled, we are tripling our contribution in NSSF. Mkiona ile kazi inaendelea kwa affordable housing, kwa markets, mkiona ile kazi inaendelea kwa mambo ya SHA, hii Kenya in a very short while itabadilika, tutakuwa first world country. Nimesema kuanzia mwaka huu, na mtaona in the next 2-3 months tu, miezi miwili, miezi mitatu. Mama kuna mama amesema hapa tunajenga hiyo Talanta Stadium iko tayari, si ndio? Na hatujakopa pesa ya mtu, tumejenga. Bomas ambaye ilikuwa tulizungumzia miaka 30 itakuwa tayari by April. Itakuwa tumejenga the largest conference facility in Southern Africa hapo Bomas. Nyinyi mnanielewa? That is how to transform a nation. Hivyo ndivyo nchi inabadilika.
Nchi haibadilishwi kwa vitimbi na sarakasi na chuki na ukabila na kiburi. Hapana, inabadilishwa na mipango na miradi ya maendeleo na ajenda na sera ya chama. Na ndio sababu hiyo vile tulikubaliana ya kwamba tunapiga kura sio kwa sababu ya kabila ya mtu, tunapiga kura kwa sababu ya mpango na sera ya maendeleo. Vile vile tunasongesha sasa. Nyinyi mnajua ni kwa sababu gani tunatengeneza hii chama. Nataka niwaeleze. Why is this political party important? This political party is important because to transform a nation goes beyond one person. It goes beyond one term. It goes beyond one president. It goes into several years. And that is why a political party is the most important instrument in making sure that we have continuity, in making sure that we consolidate whatever plan for the transformation of a nation in institution of a political party, so that we can implement this manifesto of UDA beyond William Ruto, beyond the next term, into another term and another term as we go into the future. Nyinyi mnanielewa? Sababu hiyo ndio chama ni ya muhimu, kwa sababu inaunganisha Wakenya kuzidi kwa sababu sisi tunatoka dini tofauti, tunatoka communities tofauti, lakini ndani ya political party sisi tunaungana, tunakuwa one team ambaye ni ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. UDA hoye! Watu wa Nyeri mko salama? Tumekubaliana. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tusonge mbele, tusonge mbele? Mnasema tuendelee? Tuendelee mbele. Mwisho kabisa, mimi nataka niwaambie jameni, mimi naomba urafiki yetu ambaye tumejenga iendelee mbele. Mimi nataka niwahakikishie ile kazi mlinipatia nitafanya na bidii, na tutahakikisha kwamba tunabadilisha Kenya, na nitaunganisha hawa viongozi wote, na nitaunganisha taifa lote la Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Tumekubaliana tuendelee pamoja, si ndio? Nyinyi mtachunga chama hapa Nyeri, mtaweka chama imara hapa Nyeri, ndio tuunganishe na Wakenya wale wengine wote. Hebu nione wale wanasema tutajenga chama hapa Nyeri. Harambee! Harambee! UDA! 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 Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Hey, naona imeshika. Tumekubaliana? Mnasema tutatembea pamoja, si namna hiyo? Na tafadhali msikuwe na wasiwasi, mimi si mtu wa fujo, mimi sina maneno hiyo ingine yote. Nyinyi mmejionea wenyewe, si mmejionea wenyewe vile maneno inaendelea hiyo dunia ingine yote, si mmejionea? Mmejionea. Unajua Waswahili wanasema chema cha jiuza